Ni raha iliyoje kwa Liverpool, majogoo wa jiji hawa wakifurahi vya kutosha baada ya kusubiri ama kungoja kwa zaidi ya miaka 30. Mara ya mwisho Liverpool wanachukua ubingwa wa ligi kuu ya kandanda pale nchini England. Wakati huo ilikuwa haitwi ligi kuu ya England, ilikuwa inaitwa ligi daraja la kwanza. Wakati huo Liverpool alichukua ubingwa mwaka 1989-90, miaka ile msimu wa mwaka 1989 mwaka 1990 ndio Liverpool wanachukua ubingwa, na wakati huo ligi ikiitwa ligi daraja la kwanza. Wanamwamini mwalimu Jurgen Klopp, wanampa mkataba pale Anfield, na yeye anawaahidi kwamba msiwe na papala, anawaahidi muwe na subira. Anasema baada pengine ya msimu wa tatu ndio muanze kunidai ubingwa. Msimu wa kwanza anaanza kuchechemea, msimu unaofuata almanusula achukua ubingwa msimu wa mwaka 2018-19, wakati Manchester City wakimpoka tonge mdomoni mwishoni kabisa mwa ligi, na City ya Pep Guardiola inachukua ubingwa. Lakini msimu wa tatu Jurgen Klopp ana prove kile ambacho alisema atakifanya, anatoa ubingwa kwanza wa UEFA Champions League akimfunga Tottenham Hotspur katika fainali, na baadaye anakuja kutoa ubingwa usiku wa hivi leo Juni 25, tena akiwa hajacheza mechi uwanjani, akisaliwa na mechi 7, anapokea ubingwa wa ligi kuu ya nchini England kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya miaka 30. Kama unavyoshuhudia mitaa ya Merseyside kule nchini England, burudani inaendelea nje ya uwanja wa Anfield. Muda huu burudani inaendelea, watu wanaimba, watu wanakunywa, pamoja na uwepo wa virusi vya korona, lakini bado watu wanafurahi kama ambavyo unashuhudia hapo mtazamaji wa Huwa TV. Lakini kitu cha ajabu kilichofurahisha zaidi ni juu ya wachezaji wa Liverpool ambao wao walikuwa camp wakati mechi ya Manchester City dhidi ya Chelsea, Chelsea akiwa nyumbani kwake pale Stamford Bridge. Wao wachezaji wa Liverpool walikuwa wakishuhudia mechi hiyo kupitia runinga, na bahati nzuri kama unavyoona hapo Alex Oxlade-Chamberlain, nahodha Henderson wakina Van Dijk wamekaa kwa pamoja wanashuhudia mechi, Wijnaldum wote wanashuhudia mechi. Alafu kama unavyoshuhudia hapo wakawa wanahesabu sekunde wakati mpira ukielekea kumalizika, 1, 2, wanafurahi wenyewe kama unavyoshuhudia hapo wakitoa ubingwa kwa mara ya kwanza wa ligi kuu ya nchini ya England, hii ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa kabisa wanafanya hivyo. Liverpool wamekuwa ni klabu yenye mafanikio makubwa zaidi kwa msimu huu, wakichukua ligi ya kombe la klabu bingwa dunia. Kama utakumbuka, Robert Firmino akifanya kazi kubwa sana. Wanachukua pia UEFA Champions League msimu uliopita, na safari hii wanachukua pia ligi kuu ya nchini England. Kwa hivyo ni mafanikio ya aina yake kwa Jurgen Klopp. Liverpool wanastahili pongezi. Pongezi kubwa sana kwa mashabiki wa Liverpool popote pale walipo duniani, Afrika, Tanzania kwa ujumla, wote wanaoshabikia Liverpool basi hongera kwao, na iwe pongezi kubwa pia kwa ubingwa huu wa nchini England ambao wameupata.
4, 3,